Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
Kwa majina nilikuwa naitwa Dennis Ernest. Kwa jina nililochagua ni Musa.
Musa.
Ndio.
Mashallah. Basi nitatumia maiki hiyo, mtarudia kwa sauti maneno haya nitakayokuwa ninakutamkisheni. Tumeelewana kaka zangu eh? Inshallah. Sema bismillah. Toeni sauti. Bismillah.
Bismillah.
Rahman.
Rahman.
Rahim.
Rahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema Mwenye kurehemu.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, natamka kwa ulimi, Mola wa haki, Mungu wa haki, wa kuabudiwa kwa haki ni Allah, ni Allah, na Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Yesu Isa sio mwana wa Mungu.
Nakiri kwa nguvu na kutamka kwa ulimi, natamka kwa ulimi, Mola wa haki, Mungu wa haki, wa kuabudiwa kwa haki ni Allah, ni Allah, na Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Yesu Isa sio mwana wa Mungu.
Yesu Isa sio mwana wa Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu Isa sio mwana wa Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Takbir! Allahu Akbar. Kuja ngumi, tikisa kidogo, kohoa kidogo, nana tena, bado na tena. Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar. Inshallah kuanzia hivi sasa tayari mmekuwa ni Waislamu. Umesema ulikuwa unaitwa nani vile? Tembo.
Na
Kwa hiyo katika Uislamu kuna majina mengi. Umechagua jina lipi?
Ibrahim.
Ibrahim. Takbir. Mwenye mtoto anaitwa Ibrahim onyeshe mkono. Mashaallah. Kina baba huko mnaitwa Ibrahim. Mmempata Ibrahim. Wenzetu upande wa pili wanasema Abraham. Siku tunatumia Ibrahim, wenzetu wanatumia Abraham. Mashaallah. Na shekhe wangu hapo unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Dennis.
Dennis.
Nilikuwa naitwa Dennis
Leba Dennis. Unachagua jina gani?
Musa.
Musa. Allah subhanahu wa subhana Allah akbar. Anasema inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Yani nyie kama vile mmeambizana. Umeelewa bwana? Unaona Uislamu ilivyokuwa raha. Ndani ya Qur'ani kuna suratu inaitwa Suratul A'la. Ndivyo mashekh. Hii Suratul A'la ni sabbi isma rabbikal a'la. Mwisho wa aya Allah akasema inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Yani ukimuita Ibrahim umemuita Musa, na ukimuita Musa umemuita. Katika Ibrahim na Musa mkubwa alikuwa Nabiullah Musa, eh? Nabii Musa, Nabii Ibrahim alikuwa mkubwa kuliko Musa, lakini Allah alimpandisha sana daraja Nabiullah Ibrahim. Subhanallah, akawapa Allah na Allah akawataja, anasema inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Katika haya mnayofikishiwa yanapatikana katika riwaya za Ibrahim na nani na Musa. Karibuni sana katika Uislamu. Uislamu ni dini nzuri sana. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri. Na saa zangu kwa muda huu inshallah, najua tuko nje ya muda, tuna dua kubwa. Maneno ninayokuambieni Kiswahili najua mnafahamu vizuri, si ndio kaka zangu eh? Nyie kabila gani? Wewe kabila gani? Msukuma. Wasukuma Mwanza. Watani zangu Wanyamwezi na Msukuma. Sasa nakupeni maneno haya short and clear.
Maneno yangu tunaita nasaa. Wapande wa pili nasema neno, na kupeni neno. Neno linasema hivi: msiwafate Waislamu. Umeelewa? Umeelewa bwana ya Ibrahim, bwana Musa, bwana Ibrahim, msiwafate Waislamu. Utasema sheke, mimi nishakuwa Muislamu, nisiwafate Waislamu vipi? Usiwafate Waislamu, msiwafate Waislamu. Kuna Waislamu wachawi, wachawi. Swala tano mtu anaswali ana sijida yake ya kama kitumbua, lakini usiku anageuka kuwa paka. Ana juba kubwa mpaka humu, yuwavaa nikabu yale hata macho hayaonekani, ile mikono anavaa soksi, imani imepanda muda wote, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lakini mwanga mkubwa anawanga, anawanga. Wallahi mimi kila siku na wakamata wachawi wana majuba, wachawi wa swala tano. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Kwa si wote, kuna Waislamu wachawi, kuna Waislamu wezi, kuna Waislamu vibaka. Na wengi mnajua kuwa mchawi lazima upae. La, hata ukiwa na roho mbaya unakuwa mchawi. Yaani roho mbaya ikizidi, dada yangu, baba yangu, unajiandaa kupaa. Kama si leo utapaa kesho. Swali ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo msiwafate Waislamu, ila ufuateni Uislamu. Hii ni dini iliyokamilika. Hata mwenyewe yasema al-yawma akmaltu lakum din, leo nimekukamilishieni hii dini. Hii dini imekamilika. Qur'ani, hakuna Qur'ani ya Agano Jipya, Qur'ani hakuna Agano la Kale. Qur'ani ni ile ile, alhamdu ni ile ile, dhalika alkitabu la raiba fi. Ndio maana Muislamu akitoka hapa akienda China anaswali, akitoka hapa akaenda Amerika yuwaswali, akitoka hapa akaenda UK anaswali. Wakiingia msikitini wa China, Allahu akbar, na nyinyi Allahu akbar. Baada ya swala kutoka nje ndo hamtoelewana, lakini swala Allahu akbar, sami Allahu liman hamda. Bwana Ibrahim na Musa leo wameiona nuru, na Allah subhanahu wa ta'ala awajalie kwa kuiona nuru. Wallahi hata wewe ambaye hujawa Muislamu, uko dada yangu hapa, baba yangu, unahitaji kusilimu, hebu itumie fursa hii. Wallahi, inna dina inda Allah huwa al-Islam, dini anayoipenda Allah ni Uislamu. Hapa si hatuikashifu dini ya mtu na wala hatumtukani mtu, na wala hapa zawiani kwangu simlazimishi mtu kusilimu, ila ndugu zangu, Uislamu ndiyo mpango mzima. Ndugu zetu wamesilimu hawa, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri.
Amen.
Ndugu zetu hawa wameiona haki, Allah waongoze katika haki, na sisi Allah atufishe hali ya kuwa ameturidhia.
Amen. Amen.
Ndugu zangu, hapa tunaomba dua. Katika kuomba dua tunaambia watu watie nia. Katika kutia nia, mama zangu, baba zangu, tusiwe tunasahau kumwambia Allah husnul khatima, mwisho uliokuwa ni mwema. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wale ambao wamejifungamanisha na taa ya kumtii Allah watauthibiti, Allah atawathibitishia mwisho uliokuwa mwema. Wama alhayata dunya illa mata'ul ghurur. Life is too short. Let me tell you, our life is too short. This life is too short. There is another life after this life. Wallah, kuna maisha baada ya maisha haya. Kuna maisha baada ya maisha haya. Wewe unasema unagangania Yesu ni Mungu, Yesu ni Mungu, mpaka lini? Yesu huyo huyo Mungu, Yesu huyo huyo mwana wa Mungu, Yesu huyo mala nini? Uko na nini? Kwa hiyo na wale ambao wameingia wanakubali kuingia katika dini ya Kiislamu, basi mjue kwamba Mwenyezi Mungu anawasamehe makosa yote. Si kana kwamba Sheikh Sharifu anasamehe madhambi, la. Ukisilimu Allah yuwakusamehe makosa yako yote. Kwa hiyo Bwana Ibrahim na Bwana Musa mmesamehewa tayari madhambi yenu. Kwa sasa hivi ni kana kwamba ni watoto wadogo ambao mmezaliwa siku ya leo. Ndio maana Allah akatuambia idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kana tawwaba. Sema astaghfirullah, tena astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa hiyo nisiwe msemaji sana, karibuni sana inshallah.
Inshallah, na Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Pia huyu ustadhi, njoo hapa, njoo hapa kakaangu. Nafurahi mimi nikuoneone pia inshallah. Na umeniambia umeleta sadaka yangu. Na mimi napenda sana sadaka, unikabidhi kabisa usije kusahau. Unaweza kujisahau bwana, najua sadaka hizi. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Allahu Akbar. Hiki kitabu bwana Musa na Ibrahim kimeandikwa kwa Kiswahili. Hapa sisi mtu akisilimu huwa tunampa vitabu bure. Ukisilimu tu unaonana na mzee Darwesh. Mwenyezi Mungu atalipa kila la kheri. Ndugu zangu, pia nichukue fursa hii, takbir.
Allahu Akbar.
Ndugu zangu wasioswali waanze kuswali. Mpo tayari? Baba zangu huko ukumbi huko nyuma, nyie ndo manunda msioswali. Mipila mipila na nyie wakina baba, a lot of Muslim hawaswali. Na wanaoswali hawajui swala yao wengi. Sikia maneno haya, msije kusema sijakwambieni. Kuna maisha baada ya maisha haya. Allah wama khalaqtul jinni wal ins illa liya'budu. Allah lengo la kuomba wanadamu na majini, Allah ametuumba ili tuje kufanza ibada ya swala tano. Bunya lislam ala hamsa, Uislamu umejengwa juu ya nguzo ngapi? Tano. Sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo wasiojua swala tunasomesha darasa hapa la kina mama Jumatatu kuanzia saa 1 kamili, anakuwepo Al-Habibi Mzee Pengo, huyu hapa Sheikh Usadhi, huyu mzee ndio huwa anasimamia darasa huyu. Anakuwepo kila siku asubuhi anasimamisha darasa bure, free without money. Tumeelewana? Siku ya kiyama baada ya watu kupangiwa kwenda peponi, Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia mtu mmoja baada ya mmoja aswali. Ndugu zangu, wewe unajitia mjanja, swala yako kilaka. Tukisema kila mmoja asome atayatu hapa, kila mmoja atuambie katika kurukuu na kusujudu anasema vipi, tunafunga mlango huu, ukuta utakuwa mlango, watu wataluka hapa. Watu hawajui wanaswali Allahu Akbar. Kuna bwana mmoja alionekana anahesabu tasbih, unaiona hii? Nasema subhanallah subhanallah subhanallah. Sasa yule bwana kumbe yeye huwa anahesabu, huwa hajui cha kusema. Anapofanya hivi watu wanajua anahesabu subhanallah subhanallah alhamdulillah ya latif. Kumbe yeye siku hiyo watu wakaja, Allah akataka kumdhalilisha, akachukua tasbih yake. Sasa ikamjia ile hali ya kupiga miayo 16 17 30, inna lillahi. Sasa watu wakajua kwamba yeye huwa anajua sema subhanallah subhanallah subhanallah, kumbe yeye anahesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 50 60. Inna lillahi. Wengine Allahu akbar subhana rabbi al-azim, sami Allahu liman hamida rabbana walakal inna lillahi Wapo hapo hawa.
wa inna.
Kwa hiyo tujitahidini kuijua swala, semeni amin. Kwa hiyo mtanisamehe misa, mimi ni mtu wa kupenda faida na napenda sana thawabu. Kwa hiyo hivi ni vitabu vimeandikwa kwa Kiswahili, mtakuwa mnavisoma. Lakini pia nitaomba umati wote huu ni watu wawa wengi alhabibi ndani hapa na kule nje, inshallah tutafanza ikhlas tatu, semeni inshallah. Kuna bwana wetu kwa ndugu yetu katuomba, yuko nje na hapa katuomba tumfanzie dua inshallah, baraka na karama aliojalia Allah. Sote hapa tutafanya ikhlas tatu. Anaitwa Mr. Suleimani, inshallah tutamfanzia ikhlas tatu, na yeye amekuwa ni sababu ya kuwa direction hawa watu wakaja kusilimu. Wallahi alikuwa ni mwenye kunisumbua. Mara ya mwisho juzi alimpigia simu, anasema shekhe, ni dhima tutakufa sisi hawa watu bila kusilimu, tutabeba dhambi zao sisi. Nikasema ya Rabbi, haya unayosema ni ya ukweli wallahi. Amelikuwa mwenye kunisisitiza, basi na yeye thawabu anapata. Unaona hawa leo nimewasilimisha, basi wakifanya kheri na mimi naandikiwa. Ndio maana akija mtu huwa anapenda nimsilimishe mimi, na watu niliwasilimisha sijui idadi yao. Na Mtume Muhammad anasema atakayemsilimisha mtu mmoja yuwajengewa nyumba peponi.
Sallallahu alaihi wasallam
Allahu akbar. Siku ghorofa, Allahu akbar, zile za Firdausil A'la, Firdausi nuzura. Allahu Akbar. Siku ya Kiyama sihitaji wapangishaji. Kama ni kodi mwanze kunilipa hivi sasa. Kwa siku ya Kiyama ninakuwa kule peponi, nyie mnasema paradiso. Sisi huku Waislamu tunasema pepo. Kuna pepo ya chini na kuna pepo ya Firdausi al-A'la na kuna pepo ya Firdausi Nuzra. Wanaopata fursa ya kuingia kwenye pepo ya Firdausi wataonana na Allah live, yani jicho kwa Allahu Akbar. Sote hapa tunakwenda peponi. Hauna mashaka. Mimi hapa mnaniona, mimi lazima niende peponi, yani lazima, si ombi, yani lazima, yani mimi lazima niende peponi. Na nyie nyote mnakwenda peponi, semeni amin. Inawezekana mashehe wengine wakatunuku vibaya, wanakufuru. Acha ushamba. Mtume Muhammad hasemi kwa matamanio yake, asema ummati wangu nyote mtaingia peponi illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Maswahaba wakasema atakayekataa ni nani? Anaambiwa kuswali haswali, anaambiwa toa sadaka hawezi, au anakula pesa, sisi panya. Inna lillahi Kiingia peponi, kila mmoja anaingia peponi anapewa malaika wa kumtumikia.
wa inna ilaihi raji'un.
Sallu ala nabi. Mimi wallahi nikiingia peponi malaika wangu bona atapata shida.
Ya salam, ya salam.
Yani picha linaanza nikiingia peponi kuna mito ya Zamzam, nitazama chini ya bahari, yani kule chini kabisa. Nikishazama namuita malaika wangu, malaika wangu Firdausi, namwambia njoo, nataka nikuagize. Anasema niagize. Nitamwambia kaniletee losti ya maini uifikishe hapa bila kuguswa hata tone la maji. Yule malaika ataenda mwenyewe kushtaki, Mungu, yule mtihani simwezi, nibadilishie. Sallu ala nabi. Kwa hiyo peponi, peponi, pepo mtu anaitafuta, mtu atafutiwi pepo. Tumeelewana? Umeamka zako, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shikamoo za asubuhi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Yani unakuwa na maneno mazuri, umekuta na jiwe barabarani umelitoa, hiyo tayari pepo. Umekuta na mwiba barabarani unautoa, sio leo unakuta na mwiba umekuchoma, mama fulani sanapita, unausogeza na yeye unamchoma tena. Inna lillahi, inna lillahi
ilaihi rajiun.
Inshallah, naomba Bwana Isma, Bwana Suleiman tumfanzie ikhlas tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul
huwallahu ahad, Allahu samad, wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
lam yalid Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
samad,
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu Allah amjalie kila la kheri Bwana Suleiman.
kufuwan ahad. Amin.
Amzidishie katika riziki zake.
Amin.
Amkinge na hasadi pamoja na husda.
Amin.
Amkinge na mabalaa na macho mabaya ya watu.
Amin.
Allah tuhifadhi jamii almuslimin.
Amin.
Allah tuhifadhi jamii almuslimin.
Amin.
Allah wahifadhi waislamu wote wa kiume.
Amin.
Allah wahifadhi waislamu wote wa kike.
Amin.
Allah awaghufulie ahla alqubur.
Amin.
Ayanawirishe makaburi ya wazazi wetu.
Amin.
Ayanawirishe makaburi ya mashehe zetu.
Amin.
Allah asufishe illa ameturidhia.
Amin.
Allah ziweke huru shingo zetu na moto wa jahannam.
Amin.
Waliofukuzwa kazini wakalishwe kazini.
Amin.
Wanaohangaikia ulaia katika nchi za wenzetu wapate ulaia.
Amin.
Wanaoteseka na mitaji Allah afungue mitaji.
Amin.
Waliokuwa na biashara zendi Allah afanye sahala zende.
Amin.
Waliokuwa na watoto watukutu wawe watoto wazuri kwa na maadili.
Amin.
Allahumma ya sataru usturna.
Amin.
Allahumma ya hafiz ihfazna jami'a nas.
Amin.
Ya Rabbi, wajalie hawa ndugu zetu Ibrahim na Musa.
Amin.
Walioiona haki siku ya leo ya tarehe 23.
Amin.
Allah uwafishe katika imani ya Kiislamu.
Amin.
Wajalie baada ya hawa waje maelfu ya Uislamu kusilimu.
Amin.
Yaje maelfu ya wasiokuwa Uislamu kusilimu.
Amin.
Allahumma anta salam wa minka salam.
Amin.
Tabarak ya dhal jalal wal ikram.
Amin.
Alayka ya rabbal alamin ya salam ya Allah.
Amin.
Ya Burhani ya Allah ya ainu dhuafa.
Amin.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Inshallah karibuni sana katika Uislamu. Very very good. Karibu. Au mna neno mnataka mseme?
Naam? Mnaogopa? Msiogope. Hapa ni nyumbani kabisa. Basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Sio kama bwana mmoja alisilimishwa pale msikiti wa Magomeni. Alisilimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alipofika pale akaambiwa Uislamu mwezi wa Ramadhani tunafunga siku 30 mpaka 29. Akasema niko tayari nitafunga. Lakini wakamwambia bwana wewe hujakatwa. Usiniulize kukatwa nini? Wewe hujakatwa, inabidi ukatwe. Anasema da. Basi akamwambia ba, nikisema nirudi nilikotoka, unajua Muislamu hukumu ya mtu akiritaji anafanya vipi? Mtu kama ni Muislamu akarudi kule alikotoka, sheria inasema akatwe shingo. Basi yule jamaa asema du, Uislamu raha kweli. Yaani ukiingia unakatwa chini, ukitoka unakatwa juu. Sallu ala nabi.
Allah Allah.
Kumbe ulikuwa huna hiyo. Sallu ala nabi. Inshallah basi takbir jamani.
Allahu Akbar.
Na mimi hapa nimepewa sadaka hapa. Sasa sijajua hii. Na mimi inshallah nitawapa hawa pia kidogo. Na mwingine nani apewe? Sheikh hii hapa inshallah sadaka yako hii. Na unajua ukiwa ni mtoaji wallahi, Mzee Darushi uko wapi? Mwite. Na Mzee Darushi tumpe hii ili aendelee kununua vitabu vya swala, viendelee kusupport inshallah. Inshallah. Mwite Mzee Darushi. Mwite hapa hapa tumpe. Mzee Darushi uko wapi? Inshallah tutakupa hii ukanunue vitabu vingine vya swala ili uendelee kuwasupport watu ambao inshallah wanakuwa wana uhitaji wa vitabu. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Bwana huyu anaitwa Bwana Darwish Mawaddata wa Rahma. Sasa
نظرت بعين الفكر في آن حضرتي حبيبة تجلى للقرب فحنتي يلازمني في كل يوم وليلة ومن زال يرعاني بعين المودة مودتي مودتي ورحمة.
Allahu Akbar. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Na huyu ndiye Mzee Darwishi, ana alama tatu Mzee Pengo. Alama yake ya kwanza ukimkutana angalia mguuni utakuta amepiga sandals ya 30. Kwa hiyo wewe uliocheka utakuwa ni mnafiki, na Darwishi baadaye atakuja kukuuliza umecheka nini. Hii iliyobaki inshallah itifaki izingatiwe inshallah, na mambo mengine yatakaa sawa inshallah. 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 Wana vyombo vipya inshallah. Karibuni sana inshallah. Mwenyezi Mungu. Mmeoa? Bwana Musa umeoa? Umeoa? Jamani. Ambao hajaolewa mkono juu.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.